Isaya 58 aya ndogo ni 11, na mwingine aangalie Deuteronomy 31 verse 8. Kutsiku bwangu kubuta kumenya khoenza Bible ta. Kama umepata soma tu, tuendeko mambo mengi, soma.
Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia,
Bwana ndiye atakayekutangulia. Zile shida uko nazo, Bwana atakutangulia kwa hizo shida.
atakuwa pamoja nawe,
Huyu Bwana atakuwa pamoja na wewe,
hata kupungukia wala kukuacha.
hata kupungukia wala kukuacha.
Usiogope.
Yote lile ambao umekuja hapa kwa ajili ya huyu Bwana, yeye anasema atakutangulia. Haulali usingizi, hauna amani, Bwana akutangulie kwa hayo yote. Na yeye hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Ata make sure kwamba yale yote ambayo unakumbana nayo ataiangusha ili upate kuwa nafuu. Amen. Yule mtu ambaye anakuinda, yule mtu ambaye anakuzungumzia midomo ya laana, Bwana atangulie kwake. Watoto wako hawafanyi vizuri, hawasomi vizuri, wewe usitangulie, acha Mungu atangulie kwanza. Mungu aangalie ni kwa nini watoto wako hawasomi vizuri. Kama kuna jirani aliwashambulia na mambo ya uchawi, Yesu atangulie kwa hiyo uchawi. Yesu aondoe hiyo uchawi. Ile midomo ya laana watoto wako walilaaniwa, hawatafanya vizuri, hawataishi maisha mazuri, Yesu atangulie, aondoe vile vikwazo vyote. Bwana asifiwe. Usijitangulishe mwenyewe, achia Yesu. Yeye awe wa kwanza kwa ile shida, awe wa kwanza kwa mawazo yako, utapata kuwa mshindi. Isaya 30, Isaya 58 verse 11.
Isaya 58 mstari ni wa 11. Biblia yasema hivi: naye Bwana atakuongoza daima,
Sasa huyu Bwana atakayetangulia atakuwa kiongozi wako daima. Hakuna siku atakosa kuongoza wewe kwa lile jambo lenye unalihitaji. Atasimama na wewe daima, atakulinda daima, ataenda na wewe daima, atakuwasia daima, atakushindia daima, atakuamsha daima, atakuongoza kwa kila jambo.
ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji,
Kuna njaa ndani yako, njaa ya magonjwa, njaa ya vikwazo, njaa ya laana, atashibisha kwa njia ya kuziondoa zote.
na kuitia nguvu mifupa yako.
Yeye amejua mifupa yake imekuwa dhaifu, hauna amani, haulali, utapata nguvu kutoka kwa Bwana. Atakutia nguvu, atakutunga sindano ya kupata nguvu, atafunga zile midomo ambazo zinadhoofisha mwili wako.
Amen.
Yule mtu aliyeamka asubuhi akakuteka mitego, Yesu ataondoa.
Amen.
Utaruka kwa zile dawa, utadhoofika tena.
Amen. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji,
Utakuwa kama bustani ambayo umetiwa maji.
na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Yohana Mtakatifu 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu,
Usifadhaike kwa moyo wako kwa jambo lolote.
mnamwamini Mungu,
Chenye unatakana kufanya ni kumwamini Mungu.
niamini na mimi.
Sasa kama umeamini Mungu, amini na huyu Yesu aliyekuja kututawala.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Makao yako mengi kwa nyumba ya baba yake.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Angelituambia kama si hivyo,
Maana naenda kuwaandalia mahali.
anaenda kututengenezea mahali. Tutaishi kule salama, tutaishi kule washindi, hatutafedheheka tena, hatutahangaishwa tena, hatutatishwa tena, hatutang'olewa tena.
Amen. Amen. Amen.
Aliyekudharau wakati ule ataona umesimama tena.
Amen.
Amen.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
Kuja sisi atukaribishe kwake, wala ambao tulidhulumiwa atatukaribisha tena. Hatutakuwa na madhulumu tena, hatutakuwa na madharau tena, hatutakuwa na masengenyo tena, hatutakuwa na majonzi tena.
Amen.
Tutakaribishwa kwa ugarimu mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Yeye penye atakuwa wakati tutaingia kule, atakuwa pale pale. Atatupangusa majonzi, atatufunga kamba, atatuhifadhi, atatukumbatia, atatuficha kwa mabawa yake.
Amen. Amen. Nami niendako mwaijua njia.
Sasa sisi tunajua njia. Yeye ameenda, lakini lazima sisi tumejua nini njia yake. Yesu itomnywi. Semeni haleluya. Wakati unakuja kwa hekalu la Bwana, usiwe na wasiwasi yoyote. Mtumainie Bwana Yesu. Wewe saa zingine haulali usingizi, wache Yesu alete usingizi mwema. Wakati ambao unahangaika kwa usingizi, unaota watu waliokufa, acha Yesu alale pamoja na wewe. Atazidi kulinda mpaka akishe umelala usingizi mzuri. Shetani ashindwe. Tunaishi maisha ya kuhangaishwa, tunaishi maisha ya kuteswa, hatuna amani, hatuna rafiki mwema. Sasa Yesu amekubali kuwa rafiki yetu, na penye atakuwa lazima tutakuwa pale. Amen. Joshua, sorry. Waraka wa Yohana 3:2. Waraka wa Yohana 3:2.
Waraka wa Yohana mlango ni wa 3 mstari ni wa 2. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu.
Rudia.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Sisi tayari tu wana wa Mungu. Hatuta
wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa.
Hiyo ni waraka wa Yohana, barua ya kwanza ya John, wa Yohana.
Yes.
Chapter 3 verse 2.
Yes.
Chapter 3 verse 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ni wa 3 mstari ni wa 2.
Kamoja tu.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Wapenzi, sisi tu wana wa Mungu.
wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa.
Haitadhihirika bado vile utakavyokuwa, lakini ujue kwamba we ni mwana wa Mungu.
Lakini twajua ya kuwa atakapotudhihirisha
Atakapojidhihirisha
tutafanana naye,
tutafanana na yeye,
kwa maana tutamuona kama alivyo.
kwa sababu tutamuona yeye. Amen. Ibufuananga Nyasaye. Nyasaye akulonga kumufano kwekwe. Ashikombanga lole Mary ashifwananga, John ashifwananga, nomba wachenga isura. Na uchenganga isura khulubikho binjiramo bitamanu unyole shiri isura Yesu yakhulonga nayo ta, ufwana mwana wa shetani. Sasa niba uli mwana wa Nyasaye, mbasi tuwe na imani ya kwamba tumefanana na yeye na tufanye yanayofanana na ya Mungu. Amen. Shetani ashindwe. Psalms 48 verse 1 to 4. Ama Zaburi 48 aya ndogo 14.
14. Nasema hivi, kwa maana ndivyo alivyo Mungu,
Hivyo ndivyo alivyo Mungu
Mungu wetu milele na milele.
ni milele, ako hivyo milele na milele. Amina.
Yeye ndiye atakayetuongoza.
Na yeye atatuongoza kwa kila jambo. Usiwe na shaka yote kwa jambo lolote, acha yeye akuongoze. Muite aitike na atakuongoza. Mtafute umpate, umwambie, atakufanyia. Usifedheheke ndani ya roho yako. Simama na Yesu na Yesu atasimama na wewe. Tumaliza na kitabu cha Jeremiah 31 verse 8 to 11. Jendanga nende Abakristayo baranga ndia. Jendanga nende Abakristayo baranga ndia wene.
Jindangane Abakristayo barangandi awene nama Nyasaye
Oh Nyasaye, Nyasaye,
Nyasaye wanje
Nitawaleta toka nchi ya kaskazini
Ametuleta kutoka nchi ya mbali. Kwenye umetoka ni Bwana aliyekuwezesha kufika siku ya leo.
na kuwakusanya katika miisho ya dunia.
Amejaribu kutoa mwisho kule umetoka kabisa na ukatoka huko peke yako kwa ajili ya kutafuta kuingia hapa.
Na pamoja nao watakuja walio vipofu
Kuna wale wako hapa wana magonjwa mbalimbali. Kuna vipofu wa roho, kuna vipofu wa magonjwa, kuna vipofu wa kutoishi vizuri.
na hao wachechemeo,
Na kuna wengine hawana nguvu hata.
mwanamke mwenye mimba
Kuna wale ni wajawazito.
na yeye pia aliye na utungu wa kuzaa.
Kuna hata yule ambao kuzaa kwake itakuwa shida.
Watarudi huko jeshi kubwa.
Watarudi ukiwa jeshi kubwa.
Watakuja kwa kulia,
Watakuja kwa kulia
na kwa maombi nitawaongoza.
na kwa maombi atatuongoza. Kwa maombi atatuongoza.
Amen.
Kwa maombi atatuongoza.
Amen.
Kwa maombi atatuongoza.
Amen.
Kwa maombi tutapata kuwa washindi.
Amen. Nitawaendesha penye mito ya maji,
Yeye atatusafirisha mpaka mahali penye maji matakatifu yako ya kunywa.
katika njia iliyonyooka.
Njia ile ambayo imenyooka.
Katika njia hiyo hawatajikwaa,
Katika njia yenye tutasafirishwa hatutajikua shukuisikarira tawe.
maana mimi ni baba wa Israeli.
Kwa sababu yeye ni baba wetu wa Israeli, baba wetu sisi, baba wa wote, baba wa watakatifu waliookoka ni baba yao.
Amen. Na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Lisikieni neno la Bwana enyi mataifa.
Tulisikie neno la Bwana sisi tuliko hapa.
Litangazeni visiwani mbali.
Tutangaza popote tuendapo.
Mkaseme, aliye mtawanya Israeli atamkusanya na kumlinda,
Aliyemtawanya kwa mambo tofauti tofauti, mkatawanyika, mkaenda huko na kule, mkatangatanga, atamkusanya tena, atamrudisha pamoja nyinyi wote.
na kumlinda kama mchungaji alindavyo kundi lake.
Yeye atatulinda kama mchungaji alindavyo kondoo zake.
Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo,
Bwana amekuweka huru tayari,
amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye.
amekukomboa kwa yule ambaye alikuwa kwa hatari kuliko yeye. Tusimame kwa miguu zetu tuzungumze na neno la Mungu. Leta kawimbo.